ليوث المجد تنتظر على أبواب عزة.
I told them that I am not a spy. They said to me, you are a spy. I said I am not a spy. They started for my firing. And at that time I was saying, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, why are you killing me? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, why are you killing me? I am Muslim. I am Muslim. I repeated again and again for many times until I fell on the ground for the bullets.
Hayo ndiyo yaliyokuwa matamshi ya Ismail Maalim Ahmed ya mwisho, mzaliwa wa Somalia, mikononi mwa wanamgambo wa kundi haramu la Alshabaab, kundi lililomuacha hoi na nusu maiti na ambayo anadai lilimpiga risasi 9 mwilini kabla ya kumnyang'anya mkewe na kumuua katika tukio la kuhofisha huko Somalia.
I walked on the knee and the hands until 10 meters. Dogs attacked me when I was in the forest. Three dogs attacked me and attempted to eat me because the dogs were eating the body of the people time of the fighting, which was between TFG and the Islamic Court in Idale, my wife. After late time, I was told that she was already forced to marry for those people, and she refused, and they have already assassinated and killed her.
Kati ya mwezi wa 7 na 8 mwaka wa 2008, Ismail aliingia nchini na kupata matibabu ya dharura katika hospitali ya Nairobi na kupata afueni. Miaka miwili baadaye, Ismail sasa anadai kuandamwa na majasusi wa Alshabaab pamoja na wapiganaji wake ambao wamekuwa wakimfuata kila kukicha, kando na kumtishia maisha yake katika maeneo ya Nairobi, Kakuma na Dadaab.
I saw them in Eastleigh many times. Even most of them are in Eastleigh. I reported for the chief of Chief David, who is in Eastleigh area, the place of the section 1. So I reported, I saw them, their spies and their supporters, most of them are in Eastleigh or in Kenya.
Licha ya kupiga ripoti katika vituo vya polisi vya Kakuma na Pangani, miongoni mwa vituo vingine kuhusiana na kuwepo kwa wanamgambo hao wa Alshabaab nchini, Ismail anadai kutosikizwa.
I reported for police station in Kakuma. I reported for the LWF security office. I reported for LWFB's building in Kakuma. I told for protection officer in the field office in Kakuma. So I already explained every of my problem. So, but still I not receive any feedback from them except from for the camp manager.
Mwanzoni mwa mwaka huu, waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti alithibitisha kuwepo kwa wanamgambo hao nchini, ingawa hadi kufikia sasa serikali imeonekana kunyamaa kulizungumzia suala hilo.
Yes, we know that there are elements sympathetic to Alshabaab, and they may very well be even some of them around here. And they are on the watch from us. We are watching them carefully.
Iwapo taifa hili halitakuwa makini, basi haitakuwa ajabu kwa mashambulizi kufanyika humu nchini kutokana na kutomakinika na uzembe wa idara za kiusalama ambazo kwa mujibu wa Ismail zimekuwa zikitupilia mbali taarifa hizo kila mara anapowajulisha. Kwa mujibu wa Ismail ni kwamba wafuasi wa kundi haramu la Alshabaab wamo tena kwa wingi nchini Kenya, na kila mara anapopiga ripoti kwa maafisa wa polisi, yeye husalia kupewa kadi ya nambari ya simu kuwasiliana nao iwapo tukio lolote lile litatokea. Mohammed Ali, KTN Leo, Nairobi.